Shughuli ambayo iling'oa nanga tarehe 15 Januari ilipania kuvua wapiga kura wapya milioni 6 kabla ya mwezi mmoja kukatika, lakini hilo halijafaulu. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye hii leo alikuwa mwenyekiti katika baraza kuu la chama hicho, amesema kuwa Wakenya wengi huenda wasishiriki katika uchaguzi mkuu ujao iwapo IEBC haitaongeza muda huo.
We did impress upon them the need to consider extension. In the light of the numerous queues, many people were still waiting to be given their IDs. I witnessed this in Mtito Andei when I asked young people in Mtito Andei how many did not have IDs. I was shocked.
Hata hivyo, katika taarifa yao ya hapo awali, tume hiyo ilisema kuwa hakutakuwa na nyongeza ya muda zaidi ya kuwasajili wapiga kura wapya, kwani tume hiyo haina muda wa kutosha kubadili ratiba ya kuandaa uchaguzi mkuu ujao.
Continuing with our voter mobilization. On Sunday, we shall be at Kadongo Grounds in Mombasa constituency, in Mombasa County. That's in Kisauni constituency. We shall then proceed to Kilifi constituency. And on Monday, we shall be in the areas of Lungalunga, Ukunda, and Shimba Hills in Kwale County.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi alizuru eneo bunge la Kibra mapema hii leo na kuwataka wana Nairobi kujiandikisha kwa wingi ili kuhakikisha gavana Kidero hajaondolewa mamlakani na Jubilee.
Hawa jamaa wanazungumzia mambo ya Nairobi. Uhuru badala ya kusema vile amekosea Wakenya kwa mambo mengi, anajaribu kuzungumza hapa Nairobi akizunguka ili watu wafikiri makosa ni ya watu wa Nairobi. Wache huo mchezo bwana.
Hizi siku ambazo zimebaki, uchukue kitambulisho, uchukue kura. Nataka kusema hivi, kiti cha gavana sio kiti cha Kidero. Nimesikia wengine wanasema ni kiti changu. Hiki kiti si changu. Kama sio nyinyi, sina budi na sina haja kukalia hicho kiti.
Kamati ya kumteua mgombea wa urais wa upinzani ikiwa mbioni kukamilisha kazi yake. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.